Lazima ni confess. Mimi I was almost peeing on my
Yeah, ulikuwa umeshtuka. Ah, lakini kama si uliingilia, nilikuwa nimtandike lakini.
kuona wanaume wawili nimeona.
Lakini Brayo ulitoroka.
Eh? Ah, si alichukua kisu.
Nimekutafuta kwa mastairs sikuoni bana.
Eh? Nilichukua kisu. Sasa hapo siwezi kaa tena, sijui nini inaendelea, ikabidi sana nimetoroka.
Ni wapi Sheila alikuwanga naongea na huyu mjamaa?
Huyo bro yake huyo alikuwa na insist.
Like kwa hiyo
Sasa huyo, I think sasa kunijua labda ako na mbaba, sasa niseme tu hivi, ako na mbaba. Sasa huyo nasemanga ni anko yake tu anaenda watokea nampeleka ma out. Sasa akiwa huko video I think
Huo anko yake ndiye anakuanga na nyumba smart hivyo.
sasa huko I think ndiko alipigia hiyo video kwa sasa.
Na ni mbabas. Ni mbabas ama ni anko yake?
Eh, ni mbaba wake. Mm, ni mbaba wake sasa. Lakini wanajuana for long, wamejuana for long.
So anakwambia ni anko yake.
Wamejuana.
Ni anko yake. Lakini kumbe, fear women.
Sasa kila kitu you fear women.
Eh, fear women.
You fear women.
Kiamka asubuhi fear women.
Pia mimi.
Hmm?
Wa?
Enyewe.
Ogopa wanawake.
Ogopa.
Na hizo masaa 8 za usiku mlikuwa mnaenda kwa huyo anko yake ama kwa mbabazi wake kufanya nini? Kwa sababu Bena alikuwa anasema alikuwa anaweza kuongea na Sheila hata saa 8 ya usiku.
Ah, mimi sikuwa eh.
Anytime Sheila was just available in that beautiful mansion. So wow. Hello guys, welcome back at Shiba Mango channel. As you all know, this is the number one channel, guys. Number one channel full of flavor. Yani, juicy, juicy, mango, mango. Guys, new episodes after episodes, just like I had promised. Na guys, najua watu wanashindwa nimetoana wapi na huyu mtu. Eh? Nimetoana wapi na huyu mtu? Guys, so tulieni. I want to clarify issues hapa hivi. Nilikuwa naenda kwa nani, anaitwa aje? Sheila. Vile nilikuwa nimewaahidi that after that content nilikuwa naenda direct at Sheila's place. Lakini in good luck ama in bad luck, I just can't say it's on a bad luck. Nitasema it's in a good luck. Nimeweza kupatana na one person, this guy, hata simjui jina guys, I just met him huko kwa Sheila, nikaamua nimfanyie interview kwanza kwa sababu this guy looks like he's terrified. Ako in a hurry, ako in a rush, he's terrified. Hata mimi ni bahati tu ameniitikisha niweze kumfanyia interview. So let's welcome him on set. Welcome on set.
Eh, enyewe nimejionea lakini. Hii nimejishtuka. Hadi last time naona nilivunjiwa mlango hapo nikitoroka. Eh, karibu nikatakatwe kama mboga. Niliona nimepointishwa hivi kisu.
Sorry, sorry, sorry. So actually I'm so sorry. Kwambia sorry kwa yale alikupata.
Hadi sikuwa najua hadi. Eh, nilishtuka tu umenipata all of a sudden. Nilikuwa tu nasikiza movie hapo peke yangu. Kukaa kaa naona nimekujua, nimeshikwa, nimeanza kunyongwa. Sijui kunaenda aje.
By the way, huku unasikia kwa sababu ya zile ma Bluetooth.
Eh, nilikuwa nasikiza ngoma saa hizo. Eh, all of a sudden nimekuwa ambushed.
Okay.
Watu wanataka kuniua.
Sorry.
Eh, enyewe.
Hatungekuwa. Guys, vile mnasikia huyu mtu ako na mambo. Acha niache kumuita mtu. Unajua mimi sikujui jina, I'm so sorry kwa sababu last ukitoka kulikuwa na vurugu mingi sana hapo hivyo, kulikuwa ni kukimbia, it's like ulikuwa unakimbilia life yako.
Mm. Mm.
So just tell us, who are you? What were you doing in that house? Na umekuwa hapo for how long? Na hiyo nyumba ni ya nani?
Mimi huyo dem tulipatana na yeye kwa bash. Oh, kwanza naitwa Brayo.
Kwanza anza na jina ya Brayo.
Naitwa Brayo. Eh, nilisahau kujitaja kwanza. Naitwa Brayo. Sasa dem tulipatana naye kwa bash sasa. Ndio nikaona dem tuna vibe na yeye, kumbe alikuwa anatupesa pesa kiasi, ananiambia anatumiwa na bro yake ako majuu.
Unajua huo dem kwanza hata Sheila inaweza kosa kuwa jina yake. Wewe unamjua kama nani?
Naitwa Sheila, ama Sheila.
Anaitwa Sheila ama Sheila?
Eh, watu wanaitangwa Sheila ama Sheila.
Sheila guys. Okay.
Sasa ndio dem tulipatana naye bash like one year ago. Tukajuana juana. Alafu sasa kwa hiyo nyumba tulikuwa tumemove in naye for like 3 months sasa. Sasa 3 months tumekuwa tukikaa naye kwa nyumba the same.
Hiyo nyumba ni yako ama ni ya Sheila?
Eh, nyumba ilikuwanga yangu ya before nihame. Sasa na nikamwachia, sasa akaendelea kuistock. Sasa ilikuwa nikaa tunakaa the same bado, lakini bado nilikuwa na nyumba ingine nje bado
Okay. Kwa hivyo nyumba saini ya Sheila.
ya Sheila.
Na Kwani pesa zimekuwa zikienda wapi? Kwa sababu mimi, as far as I'm concerned, pesa zimekuwa zikitumwa hapo mob sana. Pesa mob sana vile nimesikia, lakini sijaona.
Pesa nazo zilikuwa.
Though niliona kuna transactions fulani niliona. Pesa zimekuwa zikienda wapi? Mmekuwa mkitumiaje pesa? Mbona hiyo nyumba haiko full furnished? Hebu nieleweshe kidogo kwa sababu I just can't get it.
Pesa hiyo nasikia imetumwa, lakini sikuwa najua ni mingi hivyo hadi mimi. Nasikia alikuwa ametumiwa pesa karibu inafika mita. Mi pesa nilikuwa najua msichana anapenda kuinvest, so alikuwa na invest na mambo yake. Na bado alikuwa mlevi, alikuwa anapiga sherehe, hiyo pesa alikuwa anakunywa vibaya sana. Sasa
Alikuwa anapenda sherehe.
alikuwa anapenda sherehe. Sasa pesa aliikunywa kabisa, tuliikunywa sisi wote.
Mulikunywa.
Tulikunywa hiyo pesa.
Hautaficha, mulikunywa.
Hatuwezi ficha.
Pia wewe ni mlevi mwenzake.
Lakini sasa sikujua pesa kumbe ni ya mori wake kutoka USA. Lakini huyo mori namshuku, sidhani ni wa USA.
Kwa nini unamshuku?
Huyo I think ametoka hapa tu Nyeri. Huyo ni wa Nyeri tu hapa.
Kwa nini ametoka Nyeri na amekuwa akiwatumia domob?
Unamwangalia.
Mtu wa Nyeri anaweza tuma domob hivyo kweli?
Labda ni shamba ako nayo, amekachiwa inheritance. Pesa anakula.
Bro.
Siwezi jua sasa. Lakini ya US nimeishuku tu sana, lakini sikuwa najua mambo mingi, mimi nikajiondoa kwanza, watu wa solve mambo yao.
He?
Hadi huyo dem story zake nilikata kwanza. Hadi sasa nilikuwa nimeendea tu nguo saa hizi. Tuongei sana.
Yeah, kwa sababu nimekupata uko ina hurry sana sana sana.
Nilikuwa na haraka.
Nguo, so umeamua kumwachia nyumba na kila kitu.
Mambo yake ni ngumu kwanza. Mimi sitaki drama kwa maisha yangu. So nimemwachia.
Niliona panga, uliona
Yeah, juu niliona mlikuwa
Sitaki,
panga.
mnataka kuuana bana.
unaona hadi kuuliwa huko. Hadi mlango ilivunjika hapo, ilikuwa ina hang hivi na swing. Nikutoroka huko. Huko siwezi rudi tena.
By the way, Diki, mbona haukuonyesha watu hiyo mlango vile ilibaki?
Mlango ilianguka.
Unajua pia mi nilistuka. You know, Bena alichukua panga. Uone nilitoroka pia mimi nyuma ya kamera.
We, mimi I was shocked. Karibu nijikojole. I will just confess, guys. Lazima ni confess. Mimi I was almost peeing on my... We!
Yeah, ulikuwa umeshtuka. Lakini kama si nimemwingilia, nilikuwa nimtandike lakini.
Kuona wanaume wawili nimeona.
Lakini Brayo ulitoroka.
Eh? Si, alichukua kisu.
Nimekutafuta kwa mastairs kuoni bana.
Nilichukua kisu. Sasa hapo siwezi kaa tena, sijui nini inaendelea, ikabidi sana nimetoroka. Lakini stories za huyo dem niliachana nazo.
So
So acha tu endelee tu venye anataka. Mimi hadi sijafeel, mimi niko tu sawa. Mimi niko tu fiti.
Sema ukweli bro.
Mimi niko tu fiti.
Sema ukweli. Umekafeel. Kwa sababu mulikutana aje, yani for one good year hujakuwa ukijua dozi inatoka wapi, kwa sababu mi najua Sheila wamekuwa wakidate na huu mjamaa for 6 months now.
Nimekafeel tu.
On the yeah.
6 months. Hadi mimi nilikuwa surprised. Mimi nilikuwa najua ako na bro yake ako majuu, ndo alikuwa anamtumia madoo hivi. Hizo sijui 10, 10, 100,000 sijui what hizo za US whatever. Jamaa alikuwa anatuma domos kutoka huko. Saa alafu nakuja kushangaa kumbe alikuwa ni chali yake anamwambia stock. Lakini stock yenye ilikuwa tu huko ni kitanda na meza. Hizo ndizo vitu alikuwa nazo.
Yeah. Juu mi niliona
Vitu zangu nilikuwa nazo nilienda nazo. So I think ndio maana nyumba ilikuwa vacant hivyo.
By the way, kitu niliona imenunuliwa ya maana kabisa kabisa kwa hiyo nyumba ilikuwa ni a very beautiful bed, by the way.
Nyumba ilikuwa vacant.
Beddings oomph, they are just oomph kabisa kabisa.
Kwa hivyo anatambua mambo ya kitanda sana.
You can say that a thousand times. So mi nilishangaa sana kwa sababu when Bena was coming from huko kwenye alikuwa anatoka, alikuwa amesema hiyo nyumba iko full furnished, iko na viti, furnitures ziko on lit, kila kitu iko shwari kabisa. Alikuwa anajua mpaka nyumba iko na inaitwa aje ile kitu ya kuoga, jacuzzi bana.
Jacuzzi. Na labda Brayo anaweza kuwa anajua kwa Sheila alikuwa anapigia ma video call.
Talking of that, that's a very good question. Ni wapi Sheila alikuwanga naongea na huyu mjamaa?
Huyo bro yake huyo alikuwa ana insist.
Like kwa hiyo
Sasa huyo I think sasa kunijua labda ako na mbaba, sasa niseme tu hivi, ako na mbaba. Sasa huyo nasemanga ni anko yake tu anaenda watokea anampeleka ma out. Sasa akiwa huko video I think
Huyo anko yake ndiye anakuanga na nyumba smart hivyo.
sasa huko I think ndiko alipigia hiyo video call sasa.
Na ni mbabas. Ni mbabas ama ni anko yake?
Ni mbaba. Ni mbaba wake sasa. Lakini wanajuana for long, wamejuana for long.
So anakwambia ni anko yake.
Wamejuana.
Ni anko yake. Lakini kumbe Fear women.
Sasa kila kitu you fear women.
Fear women.
You fear women.
Kiamka asubuhi fear women.
Pia mimi.
Wa?
Yenyewe.
Ogopa wanawake.
Ogopa.
Na hizo masaa 8 za usiku mlikuwa mnaenda kwa huyo anko yake ama kwa mbabazi wake kufanya nini? Kwa sababu Bena alikuwa anasema alikuwa anaweza kuongea na Sheila hata saa 8 ya usiku.
Ah, mimi sikuwa
Anytime Sheila was just available in that beautiful mansion. Kwenye alikuwa na video call, anamuonyesha majakuzi, anamuonyesha the furnitures, anamuonyesha the fridge, anamuonyesha electronics mingi sana.
Ai, hadi mimi nilishtuka, lakini alikuwa na anko yake sana sana. Sasa alikuwa na video call akiwa huko.
Alikuwa na video call akiwa huko.
Juu alikuwa ananiambia ati mara ameenda kumtembelea, ameenda business trip, wamezunguka, wamepelekwa Naivasha. Sasa akiwa huko sasa, ndio alikuwa na video call. Juu alikuwa ananiambia sana alikuwa anaongea.
Hautupati story? Are you sure hutupati story?
Si story. Hivyo ndivyo kulikuwa kunaenda.
Unajua tunataka real things.
Kulingana na my perspective venye najua. Hivyo ndivyo najua story sasa.
Si ati unamdanganyilia kwa sababu alikucheza.
Siwezi mpaka mafuta ama nini. Nasema story vile iko tu.
Unasema kila kitu vile iko. Kwa sababu huku kwa Shiba Mango, najua by the way unijui, na uingie kwa channel yangu usubscribe. Sisi tunaitwa Shiba Mango.
Nimewacheki.
I am the mango, he is my juice.
Sugar mango.
Yeah.
Inapelekana hivyo zina rhyme.
Yeah. Yeah, he's my juicy. So ingia kwa Shiba Mango channel, usubscribe hapo, utuone. We do reality shows. Hatutaki vipindi, hatutaki story, hatutaki uongo huku. I hope unatuambia kila kitu vile iko. Unatuambia ukweli. Yeah.
Siwezi wadanganya, mimi naambia story vile iko. Ehe. Mimi hadi mimi nitaanza kuwa follow. Hadi mkitaka kunifollow, mnifollow IG.
Unajiita nani?
Call me underscore Karis. Utanipata hapo.
Underscore Karis 21.
21. Utanipata hapo tu.
Guys, mmesikia.
Mnifollow tu.
Yeah, warudilie tena.
Call me underscore Karis 21.
Yeah.
Utanipata hapo.
Yeah. So guys, vile mmesikia, sijui ni anko yake ama ni mbabas, hapo ametuchanganya.
Na huyo anko yake tutampata. Unajua mahali anaishi hiyo mansion.
Mansion.
Amesema wanaendanga na Sheila, kwa hivyo anajua, lakini amesema usiku ndio waendangi na Sheila.
Tutajua hiyo maneno.
Tutajua hiyo maneno.
Mi hadi kama ningejua mi sitaki hizo story tena, mi nimetoroka huko sasa ukatakatwa, nimejiondoa huko siwezi rudi. Labda sasa nyi tafuteni tu njia zenyu mtafute mpate.
Lakini
Juu huko wenyewe siwezi rudi huko.
unatuachia ngori sasa.
Huko siwezi rudi, huko nimejitoa. Huko dem ako na drama.
Yaani una give up hivyo kwa msichana mrembo kama huyo, una give up tu hivyo kwa sababu ya mwanaume mwingine mwenye hata walikutana tu online.
Haya wacha wajibambe. Mi
Na Sheila alisema by the way wewe ni brother yake. Elaborate.
sasa unasikia hadi mimi nilikuwa naambiwa ni brother yake ako majuu. Sasa kugeuka hivi nikageuka brother. Kumbe ako na brother USA, brother Bernard.
Sasa wewe ndio brother na ule mwingine pia ni brother.
Yeye ni brother pia.
So you are brothers.
Sasa brother Bernard pia ni ana date tena.
We?
Lakini ni sawa tu. Acha tuendelee tu kwa brothers, yani sister yangu tu saa hizi.
Sasa Sheila
Endelea tu hivyo vile aliendelea tu hivyo na hiyo mtindo. Tuendelee tu hivyo.
Wa? Guys, vile mmesikia kulienda hivyo vile kulienda, they have been dating with this guy for one good year, lakini do zilikuja kuanza kutumwa hapo after 6 months of do. Na huku kwa jacuzzi thing and all of that beautiful things, sijui ni kwa anko yake ama ni kwa mbabas, haja elaborate hapo vizuri. Kwa hivyo hapo bado tuko na question mark, but we'll come to know the truth. Na hizo pesa Sheila alikuwa anasema mama yake alikuwa mgonjwa, ni ukweli ama ni ilikuwa ni Kiswahili Kiswahili tu?
Najua mama yake alikuwa mgonjwa kidogo, lakini sikuwa najua ati ni pesa kubwa hivyo anahitaji ya ati surgery. Ni ugonjwa tu kidogo hivi na alikuwa anapona.
Alikuwa anapona.
Ni madawa tu alikuwa na meza hapo.
Kwa hivyo ni uongo hizo pesa, si ati ni sherehe mlikuwa mnapiga na pesa.
Hii ugonjwa haikuwa kubwa hivyo.
Umeadmit.
Sijasema hivyo.
Ah, guys, alikuwa ameadmit, si ndio?
Amesema.
Alikuwa amesema ni sherehe walikuwa wanapiga.
Sijasema hivyo.
Evidence iko.
Evidence iko. Sherehe ilikuwa kidogo, haiwezi kosa, lakini si ati alikuwa anakula yote. Lakini hapo kwa mama hakuwa mgonjwa ati to that extent ya kutumiwa pesa.
Okay. Ni sawa sawa. So guys, we'll get to know each and every single truth Yenye ina remained hapo. Kila bit tutazichukua, tutazishona na zitakuwa kwenye laini ambayo inafaa. Tutafanya investigations, tujue kwenye pesa zilikuwa zinaenda, tujue kama mama alikuwa mgonjwa to that extent ya kukula mamilioni za pesa, ama ilikuwa tu ni Kiswahili ya kujitoa kwa ngori. So guys, this was my time with Brayo. Kama mumemsahau, ni yule jamaa, sitaki kusema, yule jamaa, you watch that video. You watch that ka video, mumkumbuke. Ni yule jamaa ambaye alitoka mbio na short. Sitasema huko kwingine. So guys, that was my time with Brayo. Tumeongea 1 2 3, 1 2 3, na vile mnaona ni vitu zake alikuwa ameendea hapo kwa Sheila. Anasema ni manguo yeye alikuwa anaendea, na story yake na Sheila imeisha. Yeye kitu ilikuwa inawa connect ni sherehe, na sherehe sasa imeisha.
Sherehe imeisha. Sherehe imekatizwa.
Ni sawa sawa. So guys, I won't waste much of time. Nitarudi pale kwa Sheila. Bado sijasahau kwa ile mission, lazima niende nifanye investigations, na bado lazima nipigie Bena simu. Lazima tujue ukweli uko wapi, kama yule ni mke wake na mtoto wake, ama ni mtu tu anajitokeza kwa sababu anajua Bena ako na pesa. Tunataka kujua hiyo ukweli. So guys, keep on following, keep on watching. If this was your first time at Shiba Mango channel, please remember to subscribe, like the video, share, na usikose kudrop ka comment. Drop anything, whatever you think about this story, drop hapo chini. We love you guys. Bye till next time.